Kumkaribisha mgombea mwenza Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi aje kuwasalimia wananchi wa wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
Nyasa oye! Dr. Nchimbi oye! Karibu sana Mheshimiwa mgombea mwenza.
Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa,
Congratulations.
nitumie nafasi hii kwanza, kwa kuwa huu ndio mkoa wangu wa nyumbani na kwa mara ya kwanza nazungumza nao wakati huu wa kampeni, nitumie nafasi hii kipekee sana kukushukuru mwenyekiti wa CCM wa taifa na mgombea wetu wa urais kwa heshima na imani kubwa ulionipa ya kunipendekeza kuwa mgombea mwenza wako. Heshima hii si yangu peke yangu, lakini pia ni heshima kwa mkoa wote wa Ruvuma. Tunakushukuru sana. Nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwa mila zetu watu wa mkoa wa Ruvuma, imani huzaa imani. Nitakusaidia kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu wangu wote kuhakikisha kwamba unatekeleza ilani ya CCM kama ulivyokusudia, lakini pia unafikia maono yako ya kulikomboa taifa letu kutoka kwenye hali duni na kuwa hali bora zaidi. Nitakuwa msaidizi wako mwaminifu na kwa nguvu zangu zote. Mheshimiwa mgombea wetu, la pili, katika kuzunguka kuomba kura ulinigawia maeneo ya kupita kama msaidizi wako. Nimepita mikoa 11. Naomba nikupe salamu za mikoa hii 11 niliyopita. Mikoa yote imenituma nikuambie kwamba utashinda wewe na CCM kwa kishindo. Mikoa yote 11 imenituma nikuambie wabunge wa CCM watashinda kwa kishindo, madiwani wa CCM watashinda kwa kishindo, na rais wao kipenzi Samia Suluhu Hassan atashinda kwa kishindo. Mheshimiwa mgombea wetu, kwa kumalizia niseme kwa niaba ya ndugu zetu wa Ruvuma, tunakushukuru sana kwa maendeleo makubwa uliyoyafanya, si Ruvuma tu bali Tanzania nzima. Uwezo wako wa kutafuta rasilimali, uwezo wako wa kusimamia mgawanyo wake, na uwezo wako wa kusimamia kuhakikisha kwamba kila pembe ya nchi yetu inapata maendeleo bila ubaguzi, ndio unaofanya wana CCM tusimame kifua mbele leo kukinadi, kukitetea chama chetu. Na ndio uwezo wako na uwezo wako umetupa heshima ya kuaminiwa na Watanzania, na kila kona tunapata ahadi ya ushindi wa kishindo. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, nimalizie kwa kuwaomba wana CCM wote, wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha wote tunapiga kura tarehe 29 Oktoba, wote tunapiga kura, na kura za heshima kwa rais wetu, kura ambazo zitampa nguvu ya kuendelea kututumikia, kura ambazo zitawaonyesha dunia nzima kwamba tuna imani na mapenzi na rais wetu na tuko tayari kuendelea kufanya naye kazi. Mheshimiwa mgombea mwenza, nakushukuru kwa nafasi ulionipa. Asante sana.
CCM oye! Naomba niwakaribishe Misso Misondo kwa burudani ya dakika moja. Sholo Mwamba ajiandae. Karibu Misso Misondo. Misso Misondo, karibu.
Wananyasa oye! Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Dr. Samia oye! Karibu Misso Misondo.
Peperusha bendera, peperusha pepe, peperusha bendera, kikundi cha masa wote twende, peperusha bendera, haya wote bendera, peperusha bendera, peperusha.
Misso Misondo DJ wetu wa Tanzania, kuna minanda ulisema utatupigia. Chama cha Mapinduzi CCM tumekupokea kwa furaha zote, tungeomba kutupigia piga. Kura ya kwanza kwa Rais Mama Samia, kura ya pili kwa wabunge wa CCM, kura ya tatu kwa madiwani wa CCM. CCM mitano tena tutatawala kila sehemu, piga.
Zungusha, zungusha, be, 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 bendera, bendera, zungusha, zungusha, be, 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 bendera, bendera.
Kupeperusha, peperusha, peperusha bendera. Zamani mbeni, peperusha, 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 kupeperusha, peperusha, peperusha bendera. Zamani mbeni, peperusha, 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 kupeperusha, peperusha, peperusha.
Piga kofi moja kwa mama yake, makofi mawili kwa wabunge wote, makofi matatu kwa madiwani wote. Piga makofi mengi kama unakipenda chama. Piga makofi, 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 piga makofi.
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, watu wa Nyasa, weka mikono juu. CCM oye! Madiwani wa Nyasa, tunatamani kuona vibe lenu mbele ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mitano tena, mitano tena, mitano tena. Mitano tena, mitano tena, mitano tena. Mitano tena, mitano tena, mitano tena. Mitano tena, mitano tena, mitano tena.
Weka bendera juu, watu wa Nyasa, twende. We Misso Misondo. We, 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 we.
Tunaenda kule, tunaenda kule, tunaenda kule, tunaenda kule, tunaenda kule, tunaenda kule.
We Misso Misondo, umepigaje hapo? Haya, tunawashukuru sana Misso Misondo. Tunawashukuru Misso Misondo. Sholo Mwamba kwa dakika moja, karibu. Sholo Mwamba, madiwani Sholo anakuja, bado kazi na utu unasonga mbele. Sholo Mwamba walete.
Weka bendera juu, vijana wa Nyasa, UWT, wazazi na UVCCM na wananchi wote.
Hebu weka juu, weka bendera sky, weka bendera, weka bendera, weka bendera, tumuonyeshe mama upendo. Weka bendera, tumuonyeshe mama upendo. Nyasa, twende Tito, weka. Haya jamani, mama huyo, mmemuona mama huyo, Rais Samia mama huyo, Shifuanga ya mama huyo, UWT peleka salamu, Umoja Wazazi peleka salamu, Tanzania nzima peleka salamu, vijana wa hamasa peleka salamu, UWT vijana wa hamasa wanakuwa Nyasa. Haya 20 na 25 tunakwenda na mama. We jamani, 20 na 25 tunakwenda na Samia. Kama unakwenda na mama, weka bendera juu, weka bendera juu, weka bendera juu. Shika Tito, dose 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 Tito. Kama unampenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, weka bendera, weka bendera. Ukimwona hajaweka huyo mchawi hapendi maendeleo. Weka bendera Tito, weka bendera. Weka basi tena, peperusha bendera kwa Mama Samia, peperusha bendera kwa Mama Samia. Namtaka nani? Namtaka Samia. Namtaka nani? Namtaka nani? Namtaka nani? Namtaka nani? Namtaka nani? Umo umo UWT peleka salamu, Umoja Wazazi peleka salamu, Dr. Nchimbi peleka salamu, Mama Mugiro peleka salamu, Mwenezi Kenani peleka salamu. 20 na 25 tunakwenda na mama.
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
We jamani, 20 na 25 tunakwenda na Samia. Weka we jamani, 20 na 25 tunakwenda na mama. Umo umo Tito, kwani nikisema mama unasema Samia. Mama, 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 mama. We kama unapenda Samia mikono juu. We kama unapenda na Nchimbi mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. We kama unapenda Samia mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. We kama unapenda Samia mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. Eti tena Oktoba tunatiki. Oktoba, Oktoba, Oktoba. Mama sijaona kutiki, weka tena, twende tena. Haya, Oktoba,
Weka tiki juu, tiki juu.
Oktoba, Oktoba. Basi we kama unapenda Samia mikono juu. Sijaona mifuko ile. Hebu peperusha mifuko mama ione. Peperusha mifuko. Peperusha. Basi tena peperusha bendera. Wanaku bendera. Sijaona bendera. Jamani bendera. Sijaona bendera. Bendera kijani.
Cholo, hatujamsikia Tito bado.
Bendera kijani inang'ara. Bendera kijani inang'ara.
Hatujamsikia Tito.
Bendera kijani inang'ara.
Cholo, hatujamsikia Tito.
Kwa Mama Samia inawaka. Kwa Mama Samia inang'ara. 20 na 25 tunakwenda na mama Tito. Wewe nikisema mama unasema Samia. Mama, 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 mama. We Tito waonyeshe, we waonyeshe unapopiga, waonyeshe, we waonyeshe.
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu Nyasa.
Piga Tito, mpiga Tito
Weka bendera juu watu wa Nyasa. Mambo mazuri ndani ya Chama cha Mapinduzi.
huyu. Ehe, bendera sijaona bendera, wanaku bendera, peperusha bendera, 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 mama.
We.
CCM oye! Haya, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu. Piga miruzi kwa mama. Tunatiki.
Weka bendera juu watu wa Nyasa, twende.
Weka bendera. Mama yangu.
Tumemtangaza yupo, tumeona kazi zake. Wanakuhamasa, tumemtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Weka bendera juu watu wa Nyasa.
Mwenezi, mwenezi, sijakusikia. Hebu chana umo, tunaitikia wote, kazi endelee.
Mama Samia Suluhu, kipenzi wa Tanzania, mama wa taifa, tuko salama, twajivunia.
Mchapa.
Mama mwenye maono, malengo au hakika, hakika Tanzania tuko imara, tutafika.
Ehe.
Piga makofi kwa mama, hatofi kwa chama, ameonyesha uongozi, hatofi lawama.
Ehe.
Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama.
Ehe.
Inatosha Shoro, asante sana.
Kazi endelee. Shika, shika Tito, shika, shika. Mwenezi, tunaomba watu wote wa hapa tuwaone mikono yao juu.
Haya, wote weka mikono juu kabisa, uwanja mzima mpaka nyuma kule.
Wote, wote, uwanja mzima
Weka mikono miwili juu.
tumuonyeshe mama upendo, alafu tunaenda Oktoba tunatiki. Oktoba, Oktoba.
Oktoba, Oktoba. Haya, weka mikono tena juu, tumalizie ya mwisho wote, uwanja mzima. Nyanyua miwili namna hii. Twende Samia Nyasa. Samia, Samia, Samia. Dr. Samia oye! Tarehe 29 ya mwezi wa 10, twende tukatiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge pamoja na madiwani wetu. Baada ya burudani hiyo, kwa heshima kubwa niombe nimkaribishe Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro kwa ajili ya kuja kumkaribisha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuongea na wananchi wa Nyasa. DJ mlete katibu mkuu.
2025 tunampa tena.
Wananyasa, weka bendera juu, mikono juu, vilemba juu. CCM oye!
Huyo 2025 tunampa tena. Rais huyo Samia huyo 2025 tunampa tena.
Karibu sana katibu mkuu.
Hivi mama anashindwa.
CCM oye! CCM oye! Samia, Samia, Samia! Kazi na utu, kazi na utu. 29 Oktoba, 29 Oktoba, 29 Oktoba, tunatiki, tunatiki, tunatiki. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya CCM, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa mliopo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, waheshimiwa wagombea ubunge na udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu na machifu mlioko hapa, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, CCM oye! CCM oye! Ruvuma oye! Nyasa oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo furaha kubwa kuwa hapa Nyasa leo. Ni kwa sababu ya historia ambayo Nyasa inaenda kuandika kwa kupata heshima ya mgombea mwenza kuwa mtoto wa eneo hili. Nyasa oye! Nyasa oye! Tunayo kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pili kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa busara wa kumpendekeza kijana wetu mwenetu Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Ni tunu kubwa na tunatumaini katika kuenzi heshima hii tuliyoipata Wananyasa, tarehe 29 Oktoba tutajitokeza kwa wingi kabisa kumpigia kura za kishindo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ili yeye akisaidiwa na mgombea mwenza mtoto wenu wenyewe waweze kusogeza mbele utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aliposimama hapa ndugu John John Nchimbi ameeleza kwa ufasaha kabisa mambo makubwa ambayo yamefanywa katika utekelezaji wa ilani 2020-25. Sasa wakati umefika yale makubwa yaliyofanyika kuyasogeza katika hatua nyingine, na hakuna mwingine ila Dr. Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na Dr. Emmanuel Nchimbi. CCM oye! Ningependa kueleza machache tu kwamba katika mikutano yetu yote, lakini kabla ya mikutano, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza umoja, mshikamano, amani na utulivu. Maendeleo yote yaliyopatikana na yatakayopatikana katika siku zijazo yatategemea kuwa na taifa imara lenye umoja, lenye mshikamano na linaloenzi amani. Kukusanyika kwenu hapa kwa utulivu kabisa na kuwa na shauku ya kutusikiliza ni imani kubwa mmeonesha, na tunatumaini hili litaendelea mpaka siku ya kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura ambayo ni tarehe 29 Oktoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikiangalia nyuso za Wananyasa, wana hamu na wana hamu ya kukusikiliza. Kwa hivyo naomba kwa nafasi hii Mheshimiwa, nikukaribishe uzungumze nasi, utupe yale ambayo tuna shauku ya kuyasikia. Kazi na utu, kazi na utu. Samia oye!
Oye. Nyasa hoye! Weka bendera juu na mikono juu, mama akiwa hapo jukwani aone upendo wa watu wa Nyasa. Dr. Samia oye! Karibu sana Mheshimiwa mgombea, karibu.
Nyasa oye! Ruvuma oye! CCM oye! Ndugu mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa sekretariat tuliofuatana nao, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliopo, waratibu wa kampeni kwenye ukanda huu, ndugu yetu Leila Ngozi na ndugu Jackson Msome. Lakini itambue uwepo wa ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo na jumuiya zake, mgombea ubunge wa jimbo la Nyasa ndugu John Nchimbi, wagombea wote wa nafasi ya udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini, ndugu wazee wetu, wazee wa Nyasa, machifu vya burudani, vikundi vya hamasa mliopo, ndugu wananchi Wananyasa, hamjambo? Muli bwanji za umoyo. Asanteni sana, asante ndugu zangu. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunirejesha tena hapa Mbamba Bay na kunikutanisha nanyi ndugu zangu. Nataka niseme leo tuko uwanja wa nyumbani. Wiki hii mwanzo mwanzo mwa wiki CCM tulicheza uwanja wa nyumbani kule Makunduchi Zanzibar, nilikotoka mimi Kizimkazi Makunduchi huko. Lakini leo tuko uwanja wa nyumbani alikotoka mgombea mwenza wangu. Kwa hiyo uwanja wa nyumbani oye! Nawashukuru sana, asante sana. Nawashukuru pia kwa mapokezi makubwa Na kujitokeza kwa wingi huu ikiwa ni ishara na mapenzi shughuli za maendeleo ya wananchi, ambapo nilikagua na kuzindua miradi mbalimbali katika wilaya hii. Ziara hiyo ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeitekeleza kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu tumeitekeleza kwa mafanikio makubwa. CCM oye! Ndio sababu tumekuwa na ujasiri wa kurudi tena kwenu na kuinadi ilani mpya ya mwaka 2025 2030 kwenu ndugu wananchi, itakayokwenda kutekeleza mambo kadhaa ambayo yataleta maendeleo na uimarishaji wa taifa, lakini kustawisha hali za wananchi, mambo makubwa zaidi. CCM oye! Ndugu Wananyasa, wakati ule nilipokuja mwezi wa 9 niliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa bandari, na ninayo furaha kwamba utekelezaji wake umeanza na unaendelea vizuri. Na ile ndoto ya muda mrefu ya Wananyasa au Wanambamba Bay kuwa na bandari ya uhakika inaelekea kutimia mapema mwakani. Lakini vile vile mtakumbuka nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 ambayo ni kiunganishi kati ya bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay, na kwamba kwa position ya Nyasa ilivyo tuna bandari mbili, lakini na barabara hii inaunganisha baina ya bandari ya Mtwara na Mbamba Bay. Lakini vile vile tulikamilisha ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo tayari imekamilika na inaendelea kufanya kazi. Na bandari hii ya Ndumbi katika kufanya kazi kwake baada ya kujengwa imeweza kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena kutoka tani 40,000 hadi tani 110,000 kwa mwaka. Na abiria waliosafirishwa ni kutoka watu 45,000 hadi watu 100,000 kwa mwaka. Haya ni maendeleo makubwa. Bandari ya Ndumbi pia ni ya kimkakati katika kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Ndugu zangu, wakati ule vile vile mbali na bandari ya Mbamba Bay, tulikamilisha bandari ya Ndumbi, lakini pamoja na hayo tuna mradi mkubwa mwingine unaokuja upande huu ambao tumeshakamilisha tafiti za mwanzo, wanaita feasibility study ya kwanza tumekamilisha, tumekaa na tuliyetegemea angeutekeleza. Kuna mambo amesema turekebishe, tumerekebisha, na sasa tuko kwenye mazungumzo mengine. Na mradi huu ni reli ya kilomita 1000 ambayo itapita maeneo yenye utajiri mkubwa wa mazao ya nafaka na vile vile itaunganisha maeneo ya kiuchumi ya ligi ya mawe. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwamba tuweze kuja kujenga reli hii ya kisasa kwa viwango, tujenge reli kwa viwango vya kisasa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndiyo tunayoyafikiria kwa wilaya hii ya Nyasa. Ni wazi kwamba reli hii tukiweza kuijenga itaambatana na manufaa makubwa sana ya kiuchumi kwa ukanda huu wa kusini. Sasa niwaulize, nani kama CCM?
Wananyasa sijawasikia. Nani kama CCM? Tumesema kuna miradi mikubwa mingapi na reli tunayoifikiria ambao mtakuwa mna share na watu wa upande ule kule. Pamoja na hayo, hatukuzisahau za kijamii ambao pia ya mafanikio. Eleza kidogo, nataka nigusie tu kwenye sekta ya afya, hospitali ya wilaya wamo, lakini pia tumeboresha vituo vitatu vya afya na kujenga kipya kimoja pamoja na kujenga zahanati 9 mpya. Vile vile tumeajiri watumishi wa afya 316 na ni imani yetu kwamba tutaongeza watumishi jinsi tutakavyokuwa tuna ajiri watumishi wa afya. Na nilipozindua kampeni nilisema ndani ya siku 100 zetu za kazi tukipata ridhaa tutaajiri watumishi 5,000 wa sekta ya afya ambao kwa hakika Nyasa huku nako mtapata mgao. Kwa upande wa elimu tume 6 za msingi na 6 za sekondari pamoja na chuo cha VETA. Sasa mwenye ngoma pale Mseto, nadhani Mseto Maganga alisema tunaomba ajira, tunalijua hilo na ndio maana tumejenga VETA ili ifundishe vijana na vijana hao waje wafanye kazi kwenye miradi inayoletwa, lakini pia viwanda vitakavyokuja ambavyo nitavitaja baadaye. Kwa hiyo kwenye elimu tumefanya hayo pamoja na kuendelea na ile ile sera yetu ya elimu bila malipo. Ndugu zangu, mambo ya elimu na afya haya yatakuwa yanaendelea kila siku. Ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati yatakuwa yanaendelea kila siku mpaka kila eneo liwe lina zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hayo tunaendelea nayo. Kwa upande wa nishati, tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote 84 vya wilaya hii ya Nyasa, lakini vile vile vitongoji 153 bado tuna kazi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 423. Nataka niwaahidi vitongoji vyote vinakwenda kupata umeme. Pamoja na hayo ninafahamu kwamba Nyasa huku kuna changamoto ya umeme kuwa mdogo, na tumepokea pendekezo na tutajenga kituo cha kupozea umeme. Kipokee umeme kutoka Songea uingie hapa Nyasa, upozwe, usambazwe, na hiyo inakwenda kuondoa tatizo la umeme kuwa mdogo, na sasa ndipo mtakapovuta wawekezaji kuja Nyasa, kwa sababu bandari mbili zinafanya kazi, reli tukijaliwa inakuja Liganga na Mchuchuma, mwekezaji tunamalizana naye aingie. Kwa hiyo hapo sasa ndipo wawekezaji wengine watakuja, umeme utakuwa upo tayari. CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu Wananyasa, tumeendelea kuwekeza pia kwenye miundombinu ikiwemo ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu linalounganisha mkoa wa Ruvuma, Nyasa na Njombe kule Ludewa. Tunapoenda mbele, taendeleza ujenzi wa barabara kuu ya Kidatu, Ifakara, Malinyi, Londo hadi Lumecha yenye urefu wa kilomita 512 ambayo inaunganisha mikoa ya Ruvuma na Morogoro. CCM oye!
Kazi na utu. Tayari tumekamilisha kilomita 61, tutakwenda kukamilisha pale palipobakia. Ndugu zangu, pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya kwenye barabara kama ilivyo kwenye maeneo mengine, ninafahamu mahitaji ya miundombinu bado yapo, hivyo tutahakikisha tunakamilisha miradi inayoendelea inayolenga kuifungua wilaya yetu, ikiwemo barabara ya Mbamba Bay Lituhi na Nyoni Mitomoni. Aidha, tutajenga daraja la Mitomoni kwenye mto Ruvuma kuunganisha wilaya ya Nyasa na Songea. CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru sana. Kwa upande wa kilimo, lakini kabla kilimo niseme ya halmashauri kwamba amesoma kitu kule alikokuwa na sasa anakuja kukitekeleza hapa. Lakini kwenye mikopo ya halmashauri kama alivyosema John kwamba kulikuwa kuna ulegevu, ndugu zetu madiwani hawa walikuwa wanaitoa tu mikopo vyovyote vile, lakini baadaye tukasimamisha utoaji wa mikopo ya hivyo hivyo na tukaweza kuja na mfumo mwingine, na sasa mikopo inatoka. Tumeweza kutoka mikopo ya milioni 57 kabla kusimamisha, na sasa hivi tunatoa mikopo ya milioni 345 kupitia ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo nikuombe John, mambo yakiwa mazuri uje kusimamia hapa na lile somo lolipata kule lije hapa. Simamia vijana hawa, tutengeneze ajira zao. Asante sana. Kwenye kilimo, ndugu zangu, niwapongeze Wananyasa, nipongeze mkoa wa Ruvuma kwa kuwa wazalishaji wazuri wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Lakini pia mmeona jitihada za serikali tunavyohangaika kutafuta bei nzuri ya mazao yenu. Mwaka ya nyuma huko labda mpaka 2022 mlikuwa mnauza kwa 4500, lakini mpaka jana taarifa zilizopo kahawa imeuzwa kwa shilingi 12,500 nadhani juu. Hiyo ni bei ya kahawa kwa kilo. Kwa tutaendelea kuhangaika kutafuta bei nzuri za mazao. Mahindi, ita walanguzi mnawauzia mahindi kwa 450 mpaka 500, lakini vituo vyetu vya NFRA vinanunua kilo kwa 700. Kwa hiyo niwaombe sana, subirini NFRA wapite muuze, halafu tuendelee. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, tumekusudia kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani na masoko ya mazao ya biashara, na tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo. Tutaweka vituo, unakodi matrekta, unakodi lolote lile, unatumia, unalipa, na bei ya serikali ni nusu ya bei wanavyofanya watu binafsi. Hayo ndio tunayowapangia wananchi wa Tanzania, lakini pia Wananyasa.
Na kwa hapa Nyasa, katika tena vile vile kilio cha ajira, ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025-30 tumekusudia kujenga viwanda vya kuongeza thamani za mazao katika wilaya, kila wilaya. Kwa tutaanza na zile wilaya zenye uzalishaji mkubwa. Kwa hapa Nyasa tunakwenda kufunga mtambo wa kukaushia samaki Mbamba Bay. Tutafunga mtambo wa samaki pale, lakini pia tutafunga mtambo wa kukoboa kahawa ili kuongeza thamani, na hayo yanakwenda kuongeza ajira kwa vijana wetu. Niwaombe sana wabunge, madiwani, muyasimamie haya yaje yawafae wananchi. Kwa namna ambavyo Nyasa inakuwa, tunafikiria pia kuna haja ya kuwa na soko kubwa la kimataifa hapa Nyasa au hapa Mbamba Bay. Soko hili litakuza mapato na kuwaongezea fursa wananyasa na kuhudumia nchi jirani za Malawi na Msumbiji. Hata wale wanaovuna dagaa pia wataweza kupata wateja wengi na bei nzuri. Nyasa oye! Ndugu zangu, ninafahamu bado kuna migogoro na serikali imekusudia baina ya bonde la Lituhi, lakini pia hifadhi ya Litumbandyosi na wananchi. Kwa hiyo na maeneo ya Rwanda, Ilela, Ugogo na Makonga. Tunafahamu kuna migogoro baina ya vijiji hivyo na hifadhi. Kwa hiyo tunakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha sasa wananchi wanakaa vizuri, wanapata maeneo, wanalima na hifadhi inabaki inafanya kazi yake. Hayo ndio tunayokwenda kuyafanya. Kwenye uvuvi, ndugu zangu, mgombea ubunge aligusia kidogo, lakini kwenye uvuvi tumejipanga kuongeza ufugaji wa samaki kwenye vizimba ili kuongeza uzalishaji na fursa kwa wananchi. Na hii tena ni ajira kwa vijana wetu, ni ajira kwa vijana wetu, vizimba vya samaki ili wazalishe, masoko yapo, wauze nchi jirani, lakini hata hapa ndani. Vile vile tutaendelea kutoa vifaa vya kisasa vya uvuvi ikiwemo kukodisha boti za uvuvi. Pamoja na hayo, tutahakikisha tunapata boti ya uokozi katika Ziwa Nyasa, boti maalum ya uokozi katika Ziwa Nyasa. Ndugu zangu Wananyasa, nasema mengi hayo, mnajua kwa sababu gani? Kule kwetu nakotoka Zanzibar, kuna watu wanaitwa Bimnyasa na wajukuu zao wanaitwa Mnyasa. Sasa wale mabimnyasa, mabibi zetu hatuwajui majina yao, tunajua tu Bimnyasa, lakini hakika wametoka huku Nyasa. Wamefikaje kule hatujui, wamefikaje kule hatujui. Kwa hiyo nadhani nasema mengi haya kwa ajili ya Nyasa, kulipa zile fadhila za kina Bi wa Nyasa walokuja kule Zanzibar. Nyasa oye! Ndugu zangu, sasa mmeona yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini nimeeleza pia yatakayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ninavyoona sura hapa, Wanyasa mmejipanga kuchagua Chama cha Mapinduzi. Lakini kiungwana, pamoja na kwamba hapa ni uwanja wa nyumbani, pamoja na kwamba mgombea mwenza wangu ametoka hapa, lakini lazima mimi na yeye tuje tuombe kura. Na kwa maana hiyo ningemtaka asogee hapa, madiwani wajipange chini na wabunge waje hapa au mbunge aje hapa.
Weka bendera juu watu wa Nyasa.
Nyasa oye! Kazi na utu. Aya, CCM tunawaomba mtupe kazi ili tuwaoneshe utu wetu, lakini tunyanyue utu wenu, tunawirishe kipato chenu ili utu wenu watu wa Nyasa pia unyanyuke. Kwa hiyo tunaomba sana, tupeni kazi, tunyanyue utu na hadhi ya mtu. Sasa kabla sijaomba kura, mniruhusu nikabidhi ilani kwa mbunge wetu, kwa mgombea ubunge.
Haya, wakati mgombea ubunge anapokea ilani, madiwani mnyanyue ilani zenu juu kwa wananchi ambao watawapigia kura. CCM oye! Nyasa oye!
Nyasa oye! Kazi na utu. Haya, tumekabidhi ilani kwa mgombea ubunge, lakini tulikabidhi ilani, subirini vijana kidogo. Tulikabidhi ilani kwa madiwani wenu wa kata zote za wilaya hii ya Nyasa. Ilani ndogo hizi ni za mkoa wa Ruvuma peke yake. Mambo yote ya mkoa wa Ruvuma wilaya hii yako kwenye hiyo ndogo. Vile vitabu vikubwa ni ya kitaifa. Mambo yote ya kitaifa yataonekana kule. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu sisi pamoja na nyie kwamba Mwenyezi Mungu atupe afya, furaha na uhai, au atupe uhai, afya na furaha. Itakapofika tarehe 29 tuamke mapema kwa wingi wetu kama tulivyo hapa. Kila aliyeandikishwa kwenye daftari ahakikishe hapotezi kura. Msipopoteza kura, mkipiga kura kwa wingi, yani mnatupa sasa baraka zenu kwamba njoni mtufanyie yale makubwa mlioyaahidi. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 tutoke wote, viongozi wa chama mhakikishe, mabalozi mhakikishe eneo lako watu wote walioandikishwa wametoka kwenda kupiga kura. Na mkifika kule, angalia alama ya Chama cha Mapinduzi kiko wapi. Ukiona alama ya Chama cha Mapinduzi utanikuta mimi niko pale na kuangalia na mwenza wangu Emmanuel John Nchimbi, mtoto wa Nyasa. Mtatukuta pale tunawaangalia. Lakini ukisha kuweka tiki kwetu, nenda kaweke tiki kwa mbunge wa jimbo la Nyasa. Ukimaliza hapo, kamalizie kwa madiwani, kwa sababu kufanya kazi kwetu ni ngazi tatu: rais, mbunge na madiwani. Ndio miradi hii inakwenda vizuri. Kwa hiyo tunawaomba sana, Mungu awabariki na mkatupigie kura Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kura zenu ndugu zangu, tunaomba kura zenu sana watu wa Nyasa. Madiwani wananisaidia kupiga magoti hapa, ni ishara ya heshima kwamba tunaomba kura zenu. Lakini viti maalumu wa bunge wote, wengine madiwani viti maalumu wote wanapiga goti kwamba tunaomba kura zenu ndugu zetu wa Nyasa, na tunatumai Nyasa imeshachagua Chama cha Mapinduzi. Nyasa oye! CCM oye!